Kumbe umenisaidia kuosha vyombo?
Kusaidia kuosha vyombo? Kwa sababu ndio kama vyombo shaviosha. Umeona sasa. Nikikwambia una mawenge, una mawazo ya ajabu nakataa. Wewe usimuondoka vyombo shaviosha hapa.
Mimi sikumaliza kuosha vyombo.
Huyu jamaa mbona anakuja kufanya kazi yetu iwe ngumu sana?
Mwanangu, yani fanya mbanga zote, lakini tutafutie gani? Chuma kwa chuma cheche.
Huo uzembe ambao mmeufanya ndio unasababisha sasa hivi kale katoto kako njiani kanakuja. Yaani tena nadhani nitakuwa nakaribia kufika kwa sababu ya huo uzembe ambao mnafanya.
Watoto gani tena?
Mdogo wangu.
Yaani mpaka nafika airport unashindwa kuja kunipokea, na unajua kabisa muda gani nafika airport. Unafanya mpaka na Bolt na usafiri wa familia upo kweli, na milango unafunga. Ndio maisha gani haya? Hata kama unanichukia, chuki zisifike level hiyo dada. Tutauana jamani, mimi na yani mama mmoja kweli.
Ila kumbuka huyo ni askari ndugu yangu.
Acha uzembe wewe. Hii, yani na utoro wote huo unamwogopa askari? Mimi mbona mfupi lakini wa kijana wa kanda.
Uliniacha nikivuja damu ndani, ukacheka ukienda mbali sana. Leo natembea kimya kama usiku, moyoni mwangu moto wa baridi.
Halo.
Kivuli cha kisasi kinanifuata,
Oya Loki. Gudi tu mwanangu, mbanga vipi huko?
hatua kwa hatua kinanifuata, sikupiga kelele, sikupaza sauti.
Ya, mzigo ninao, afu uko sehemu salama tu. Nililala nao kama ulivyoniagiza. Okay, poa, dakika 0 niko hapo. Namalizia mbanga fulani naibuka hapo, dakika 0 tu man. Poa poa, haina mbaya man.
Nikuulize swali. Hivi katika maisha yako ushawahi kupenda?
Kupenda? Kupenda kwangu ni jambo la kijinga tu. Jambo la kitoto. Jambo lisilokuwa na maana kabisa katika maisha yangu. Na aliyenifunza hivyo ni mwanamke. Nilimpenda mwanamke ambaye alinifanya nione kupenda ni ujinga tu. Kupenda ni jambo lisilokuwa la thamani, ni utoto, kupoteza muda. Nakumbuka kuna siku nilikuwa kijiweni. We vipi? Mbona sijakuzoea kukuona maskani yangu hii kijiweni huku ukaibuka. Hivi leo imekuwaje tena?
Mambo.
Poa, ni aje? Nini?
Mimi hapa. Wewe unanipenda?
Ah, Phiona. Phiona bwana. Phiona. Yaani ungejua katika wanaume wote waliopo hapa duniani, mimi ndio mwanaume ninayekupenda. Ni vile tu unaniona mimi ni muuni na kama maskani na gecha nini maganja nauza. Kwa hiyo unaniona kama vile mimi sina hadhi ya kuwa na wewe. Unaamua kushobokea au mabisho wenzako au wanachuo wenzio, au sio? Lakini ungejua mimi jinsi ninavyokupenda, wala hata usingezingua, usingefakisha mchongo hata kidogo. Ila sio kesi. Kwani unataka nini wewe?
Wewe hapo kama unanipenda kweli, Nataka nikuombe ombi la mwisho. Naomba hela kidogo. Alafu ukinipa na kuahidi nakupenda, alafu na leo nakuja kwako.
Pesa? Yaani unataka malundo hapo? Fina. Haya, hayo malundo unayotaka ni shilingi ngapi? Una shida na shilingi ngapi?
Mimi hapa 300,000.
Fina, 300,000. 300,000 huo ndo mtaji wangu mimi. Nategemea nikachukue madawa nigechegeche hapa ili wauni waje wavute. Sasa wewe ukichukua hiyo 300,000 mimi nitaendeshaje ni mbanga zangu mwanangu? Hey. Sema sio kesi. Vile nakupenda, mimi nitatoa hii 300 ukamalize shida zako. Na mimi hapa itanibidi sasa nifanye mbanga zangu nikakope mzigo nije nizungushe zungushe hapa madili yangu. Lakini sasa Fina, ukifakisha mchongo, Fina ukifakisha mchongo, mimi nalala na wewe mbele. Wewe una shida na malundo? Malundo haya
Asante.
300 hiyo.
Aya, bye.
Hii ah, mama mtu, kwa hiyo hivyo tu na wewe. Ah. Hey. Kweli vipala vitakuja vituue. Yaani muuni imenitoka 300 hapa hapa ize. Hey. Hapa nimeamini Osama alikufa kwa ajili ya mapenzi. Lakini badala yake alimpelekea mwanamume ambaye anampenda yeye. Kitendo kilichoniumiza sana.
Vipi?
Safi, ni aje Fiona?
Fresh, uko poa?
Fresh tu.
Nasikia nimetoka huko kupambania hela ya ada, nimepata kidogo. Kwa nyingine utaongezea. Sawa? Maana muda sana hujaja chuo mwanangu.
Nashukuru sana Fiona. Haina shida,
Maana nimehangaika, nimepambana, nataka uje chuo mwanangu.
haina shida, mimi nashukuru sana Fiona.
Yeah. Kalipe ada.
Nashukuru Fiona. Yaani nimejaribu kuomba marafiki zangu wengi waweze kunisaidia hii hela, lakini wengi wamekuwa wakinikwepa. Lakini wewe ni rafiki pekee ambaye umechagua kunisaidia. Kwangu wewe ni mtu wa thamani sana Fiona. Nashukuru sana kwa msaada wako. Na nakuahidi kuna siku moja nitakuja kukulipa hizi fadhila.
Sawa, usijali. Kwa lipa ada. Please uje chuo.
Yaani mimi nikitoka hapa naenda moja kwa moja benki kulipia.
Alafu mbona umekuwa hivyo, ni umekuwa yani sijakuzoea hivyo Rocky. Mbona umekuwa umezoofika, alafu umepungua nini?
Na mimi nilimpenda. Kwa hiyo nikampatia zile pesa. Na zilikuwa ni pesa zangu za mtaji. Lakini mwanamke yule alienda kumpatia mwanaume anayempenda yeye. Kitendo ambacho kiliniumiza sana. Na mbaya zaidi, mwanaume yule ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu wa karibu. Alafu mwanaume yule anakuja mbele yangu na kuanza kujitapa kwamba amepatiwa pesa na yule mwanamke Fiona.
Wewe acha tu mani. Yaani hizo ndimu inakaa vile.
Oh, inakuwaje nyaze?
Wewe ni gani babu?
Oya.
Vipi sasa?
Sana babu.
Nyama mzangu.
Ile ile babu.
Shosho.
Sho sho.
Kama kawaida dingi.
Mbona hujatokea studio wewe?
Unajua kilichofanya leo sitokee studio dingi, unajua ni nini? Nimeamka hapo asubuhi naona hiyo medula hapo mwanangu inagonga hiyo hedi kinyama yani. Hedi ilikuwa inagonga kinyama, ngasa hapa ngoja nifanyaje? Ngoja niingie kwa mwanangu mani pale juu. Maskani au sio bwana? Niingie hapa nipate kitu japo kwa kimoja ili niweze kufika hapo hapo studio dingi.
Mambo yako bwana, sema sio kesi.
Bwana, si mnamfahamu yule manzi yangu yule cheupe yule.
Yule kipara fulani hivi mwanachuo mwenzio yule.
Ah, kale kamanzo nilichokosema nacho kule chuo eh?
Yule manzi bwana da.
Eh, imekuwaje hapo dingi?
Bwana yule manzi bwana kanikaa hapa mwanangu.
Ameukaa kooni.
Yule mtoto namkubali kinoma. Namkubali sio poa. Hapa yenyewe mnaponiona hapa nimepitia tu maskani bahati mbaya. Ila nilikuwa na selenge zangu. Naenda zangu iPhone store naenda kumchukulia mtoto simu.
Wewe.
We.
Unasikia fasa genge mambo hayo?
Hii sasa we malundo umetoa wapi? Manake sisi wenzako tumekaa tu hapa maskani tunauza maganja daily, hatuna hata pesa ya kununua hata kidogoli. We mwenzetu una malundo ya kununua hadi iPhone. Mwenetu, hem tupe michongo basi.
Oa. Chuoni nilikuwa bado sijalipa ada. Mzee juzi tu kaniingizia mpunga.
Wewe.
Sasa ile ada ile ndo naichukua. Afu kuna yule demu Fiona yule, sijui mnamfahamu rafiki yangu yule natembeaga naye. Yule demu naye kuna marundo kaniongezea.
Ah.
Ko kile kipara kile Fiona yule amekuongezea hela. Amekuongezea hela ndio hiyo unaenda kununulia simu.
Unajua nini dingi?
Oya.
Unamuelewa dingi huyu?
Hatari sana.
Unataka kumchukulia mchumba eti iPhone Pro man. Unaona mambo yake huyu, mapenzi kajua juzi tu hapa anaanza kutuchanganya akili dingi.
Oya, huyo Zuzu huyo.
Unajua producer na mambo ya ajabu ujue.
Acha aliwe babu. Nilijikuta na roho ya kisasi na nikaahidi kulipisha kisasi kwa yule mwanamke. Of course yes. Nilimshawishi yule mshikaji akamleta ghetto, then tukalamba. Hivyo sielewi yani, sijui hata wewe umefikaje humu ndani. Sikutegemea kama naweza kuishi na mwanamke hata kwa masaa. Nashangaa sijui umenipa nini. Kwa sababu niliahidi kutokupenda tena. Man. Naonekana ni mwanamke mwenye bahati sana.
Unajua ni kwa nini hujafa hadi leo?
Sijafa. Kwani nilitakiwa kufa?
Waisha mzigo kwa wenzako.
Jiko la gesi lipo, sufuria lipo. Ukisikia njaa unaweza ukatoa bondo afu ukala.
Brother, afadhali tena leo tumekutana. Unakumbuka kipindi cha nyuma uliniambiaje? Uliniambia kuna watu ambao nawafuatilia ambao wamehusika na kifo cha kaka. Sasa mbona siku zinaenda afu nakuona unaendelea kusurvey?
Afu dogo, mbona umeanza kunizoea kiasi hicho?
Kukuzoea?
Unajua, ngoja kwanza nikwambie mdogo wangu, unajua kwanza mimi ni askari. Yaani naona unataka kuvuka mipaka sasa. Yaani umenizoea kiasi kwamba kila ukikutana tu barabarani, yani unanizoea tu.
Mmeakanyaga. Hawa wanacheza na serikali. Hawa madogo idharau. Idharau ya kiwango cha juu sana.
Ah, madam, karibu. Poa, shwari.
Freshi, endeleaje?
Niko hapa na seti vitu vyangu, si unajua?
Kuja na mgeni.
Mgeni? Basi muone mgeni mwenyewe. Ha? Chioma.
Unaona hiyo? Unaelewa?
Ya, mimi nakuelewa mwanangu, kwanza tumeanza mpaka sasa hivi nakuelewa.
Sababu yaani una safu sana mwanangu.
Hamna raundi mimi si sawa. Yaani hapa ukiniambia nirudie yote ambayo umenielekeza, narudia kama ambavyo umeongea wewe.
Aya, safari ukisafu ufanye nini?
Nikisapu sasa si sapu. Lakini kama ikitokea nimesapu nitakutoa dina. Ila nikifaulu unanitoa wewe dina.
Tuone ndo maneno yako haya.
Naamini kwamba wewe andaa tu hiyo hela ya kunitoa dina kwa sababu najua kabisa kwamba raundi hii nimejipanga.
Rocky.
Sawa, usijali kwa hiyo. Kwa hiyo soma, soma sana mwanangu. Yaani utayapitia pitia.
Rocky. Rocky.
Ngoja niende tu nikamsikilize.
Yaani wewe niishi kuelewa. Yaani dada mwenyewe anakuita hivi kama vile mtu nyumbani.
Hamna, anakuja rafiki yangu bwana.
Hivi ulikuwa unaongea nini na yule kinyago?
Yule ni rafiki yangu Chioma. Kwa lazima nitaongea naye tu.
Mara ngapi nilikukataza kuongea naye yule?
Chioma, yule nimetoka naye kijiji kimoja. Na isitoshe nasoma naye chuo kimoja pia. Kwa lazima tu nitakuwa na maongezi naye, lazima niwe na urafiki naye.
Okay, anyway, acha nayo mambo. Si unasema unanipenda kweli?
Ya, nakupenda Chioma. Na upendo wangu ni mkubwa sana kwako. Baada ya wazazi wangu, wewe ndio unafuatia kwa kukupenda. Nakupenda kuliko kitu chochote. Nakupenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe Chioma.
Sasa kuna mtihani nataka nikupe. Upo tayari?
Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako Chioma.
Okay.
Nipo tayari kwa lolote kwako.
Yaani ukiweza kulifanya hichi, yaani nitaamini kweli unanipenda. Nataka uninunulie iPhone 17.
Nikifanya hivyo ndo utanikubalia ombi langu?
Yeah.
Kwa kuwa nakupenda Chioma, nipe siku 3 tu. Nitaitafuta hiyo iPhone 17 na nitakupatia.
Okay, siku 3. Na mwanaume huwa akiahidi kitu anatimiza. Nataka nione siku ngapi? 3.
Nitafanya kila ninaloliweza ili niweze kutimiza unachokitaka.
Okay, sawa, lakini sitaki nikuone na mazoea na ule kinyago.
Chioma.
Rocky.
Kama kaa nilikuwa nafanya mazingira yangu, umenishtua kinoma yani.
Kama kaa.
Kuna nini?
Haya, sasa sikia, nimekutoka kitu kimoja hapa. Hivi na habari kwamba demu wako ameondoka? Kile kidemu chako choko sijui nini mnapendana mapenzi ya kinafiki. Sasa sikia, kimeenda Saudi. Hivi una hiyo taarifa?
Kidemu gani?
Kwani una demu gani ndugu yangu?
Ah, mimi sina demu ambaye anaweza kwenda South.
Chioma ameondoka ameenda Saudi.
Chioma ameenda South?
Kwa mimi na yeye tushie kutaniana. Alafu sikia, usinikatishe kwanza.
Ah.
Ehe, kwa hiyo wewe mimi ukaniambia oh, niazime hela niende nikalipe ada sijui nini. Kumbe kaenda kununulia Chioma iPhone, si ndio?
Chioma. My God. Are you serious?
Kila siku nakwambia acha ujinga, yule demu alikuwa hakupendi. Ila wewe unielewi. Aya, angalia. Lakini Rocky, mimi nakupenda. Hmm? Kwa nini lakini hutaki kunielewa? Kwani mimi nina kipi kibaya ambacho sifai kwa mwanamke au sina? Labda niambie.
Kwa hiyo Chioma sasa hivi yupo South Africa.
Rocky. Rocky, kwa nini unanipotezea lakini? Nielewe, nakupenda.
Na kwa nini aondoke bila kunipa taarifa?
Rocky. Hivi nachokiongea unanisikia au unisikii?
Sure.
Yaani ni mwanaume ambaye hata hupaswi kulia hivyo, hupaswi yaani kuwa hivyo, yani hupaswi kabisa Rocky. Nielewe basi. We Rocky. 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 We Rocky.
Kumbe mnafahamiana eh?
Hapana, ni classmate wangu.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo.
Karibuni sana.
Wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo kasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu nduma. Hasela nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli.